Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vina trend huko mtandaoni ni kuhusiana na hii habari ya mwizi ambaye amepatikana huko maeneo ya Mchikichini, Lumumba na Mchikichini jijini Dar es Salaam, ambaye huyu bwana ni wale wezi ambao wanakujaga kuiba ndani au wengine waga wanapitaga dirishani, wanapanda juu ya dirisha, wanaangalia dirishani kama umelala umeacha kitu nje juu ya meza karibu na dirisha, basi anachukua. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaiba simu na laptop, na bahati mbaya au nzuri, bahati mbaya kwake na bahati nzuri kwa watu ambao walitakiwa wawe wahanga, huyu jamaa bwana aliganda. Ambapo inasemekana kwamba ameganda kutokana na issue, yani amenasa hapo kutokana na issue za mambo fulani hivi, mambo ya watu hawaishi hivi hivi, kuna vitu vimefanyika vya uchawi kwa namna moja au nyingine, kwa vitu ambavyo vinasemekana kwa mujibu wa watu ambao wameshuhudia live tukio hilo, wameeleza hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni kwamba jamaa bwana alikuwa yupo kazini, katika kazi yake hiyo haramu ya wizi, alikuwa anaiba na waga anaiba kwa mbinu hizo hizo madirishani, anaiba simu na laptop au chochote kile ambacho kinakuwepo mezani, ukiweka wallet nini, yeye anapita navyo. Sasa alivyoenda hapo, alivyopanda na wakati anachukua hivyo vitu alishindwa kushuka wala kufanya chochote, akabaki ameganda hapo. Bahati nzuri ni kwamba wadau walikuwa wanataka waende wakamkamate na kumwadhibu, lakini bahati nzuri ni kwamba polisi waliingilia kati mapema. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wameokoa maisha ya huyo mwizi. Na hapo bwana alikuwa wanataka wamwambie kwamba ashuke, lakini kushuka alikuwa anashindwa, ikabidi wamsogezee ngazi na kuhakikisha kwamba anaweza kuteremka. Kwa hiyo kulikuwa kuna varangati kubwa sana, lakini varangati hilo lingekuwa, mambo yangekuwa tofauti kabisa iwapo kama polisi wasingeingilia kati, kwa sababu wananchi kama kawaida, naelewa wananchi wana ghadhabu, hususan kwa hawa watu ambao wanafanyaga vitendo vya wizi, huwaga hawachelewi wananchi kumgawana. Kwa hiyo lakini wameamua wamstiri kutokana na kwamba askari walikuwepo pale tayari, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua hisia za watu wengi, ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya matukio ambayo yame make headline, yametrend sana huko mitandaoni baada ya huyo jamaa kuiba na kuganda dirishani, kushindwa kufanya chochote, sio kushuka wala kuendelea kupanda. Alikuwa ameganda hapo kwa muda wote huo mpaka watu wakajaa. Umeona bwana, nataka usikilize kidogo hapa varangati jinsi lilivyokuwa, heka heka zilivyokuwa mpaka kumpelekea ngazi ili kumsaidia aweze kutelemka, kwa sababu alikuwa ameganda hapo kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo bahati nzuri ndio hivyo, askari walikuwepo pia.
Shuka hapo.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa wakati huyu jamaa anahangaika hapo jinsi ya kushuka. Tayari watu walikuwa wameshajitokeza, na hii tukio baada ya kusambaa huko mitandaoni, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza haswa kwamba ni nini ambacho kilikuwa kimeendelea, na maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea Lumumba na Mchikichini. Naam, so baada ya peji mbalimbali kuripoti kuhusiana na habari hiyo, kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba mwizi akiwa amenasa kwenye jengo anadaiwa kuiba laptop na simu. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, inadaiwa kwamba ni mwizi wa simu na laptop Lumumba na Mchikichini Kaona awe Spiderman, ameshindwa kushuka, ameganda hapo alipo, yani amenasa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba comments hizi, kuna wadau hapa amekuja kucomment. Kwa mfano Cox dawa yao amekuja ameandika kwamba bwana, hapo chagua ujiue au uliwe. Kwa mfano kwamba bwana, hapo angetumia manati angempopoa. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli nitaomba mabawa nipae, mabawa nipae hadi mbingu ya sita. Kwa sababu bwana anatamani kupaa kiukweli, hapo anaona aibu, ajui anafanyeje. Kwa sababu bwana ukute ana familia na yeye, jamani, msije mkamtoa uhai, mwacheni arudi nyumbani. Kwa sababu kwamba bwana, kama nasikia vile anachokisema moyoni mwake. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika sasa situation jinsi ilivyo au kilichotokea, lakini ameandika kwa Kiingereza. Ngoja nisome. Huyu nadhani ni shuhuda wa tukio hili. Ameandika hapo kwa Kiingereza, nitasoma and then nitakutafsiria kwa Kiswahili. Ameandika kwamba this is happening in Dar es Salaam, Tanzania. Yani kwamba hili tukio limetokea Dar es Salaam, Tanzania. It said that a thief was stuck in the middle of the stealing action due to the magician placed in the stuffs he has collected. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii imetokea Dar es Salaam, Tanzania, na kilichotokea ni kwamba mwizi amenasa wakati akiendelea na matukio yake ya kuiba kutokana na kwamba mtu ambaye alikuwa anamuibia alikuwa ameweka uchawi katika mali zake. He couldn't move after collecting the items such as laptop and phones. Ameshindwa kuondoka, ameshindwa kutoka hapo baada ya kuiba laptop pamoja na simu. In Tanzania you can't steal randomly. Yani Tanzania bwana, huwezi ukaiba tu kiholela holela. Those called work challenges. Yani hizi ni changamoto kazini. Too good the police has intervened. Yani ni kitu chema polisi walikuwa wameingilia kati because angry community could grab him and set fire into him as it well known, kwa sababu nadhani wananchi wenye ghadhabu wangeshamkamata na kumtia kiberiti. So hicho yani kumchoma moto yani. So hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa hapa ambaye yeye ni shuhuda wa hilo tukio alishuhudia, kwa amekuja kuzungumzia hiyo issue na kwa lugha ya Kiingereza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna watu wengine hapo. Kwa mfano huyu hapa binti Shafii amekuja amecomment hapa, amesema kwamba bwana huyo anapenda ajiendee zake nyumbani, lakini ndo hivyo tena, sheria ishaingilia kati. Kwa sababu bwana eti analia bwana huyu jamaa. Of course huyu jamaa bwana, baada ya kukamatwa hapo, wakati anaambiwa ashuke na nini, watu wanamzonga, sijui sasa ni aibu au ni nini, lakini alikuwa anajisikia uchungu kiasi kwamba akawa anamwaga machozi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tunategemea kuona maoni yako hapo chini katika comment section. Hebu tuwekee maoni yako bwana kuhusiana na hivi vitendo na hili tukio lililotokea huko pande za Lumumba na Mchikichini. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.